Umeshamwambia? Na yeye mwenyewe akakubali?
Kiukweli hapana. Lakini kwa jinsi anavyoonekana ni mtu ambaye hana shida na hilo. Yaani mimi ni kauli yangu tu kwamba bwana, mimi nakuhitaji uwe mke wangu. Ni hilo tu.
Wewe kwa kumwangalia kwako wewe mwenyewe umeona kwamba hana shida, lakini unaweza ukampelekea hiyo taarifa ya kwamba mimi na wewe nataka tuishi wote. Akikataa utakuja tena kunitambulisha mtu mwingine.
Hilo kwa kweli yaani sidhani kama ni tatizo. Kwa sababu mimi najiamini mimi ni mwanaume. Nitaongea naye atanielewa tu. Nitatumia mbinu yoyote ile. Kwa mpaka mimi kuja kwako kuja kukuelekeza hili jambo. Yaani nimejiamini kwa asilimia zote kuhusu hilo, wala halitonisumbua.
Kwa hiyo umeshajiamini kabisa kwamba atakubali.
100% kabisa.
Kweli mdogo wangu? Lakini ukumbuke mdogo wangu umenitambulisha ndoa nyingi alafu hazikamiliki. Eh?
Ni kweli, lakini kama nilivyokuambia wale si unajua ni watoto wa mjini, ni masharobaro wale, wanapenda maisha mazuri.
Kwa hiyo huyu una uhakika?
Huyu ni mtu wa Mungu dada. Huyu. Huyu ni mtu wa Mungu. Hata hivyo usishangae siku napita hapa mdogo wako nimevaa suti naenda kanisani.
Haya mdogo wangu, mimi nakuombea dua tu liwe jambo la heri. Nitafurahi sana maana ushanitambulisha wengi sana.
Huyu sasa ndo wifi yako wa ukweli sasa huyu.
Haya, ni wewe mwenyewe kama umeamini kama atakubali, mimi haina shida. Mkishakubaliana tutakaa, tutaelewana, tutapanga habari ya ndoa.
Basi dadangu, haina shida. Mimi nimekuelewa kama nilivyokuambia. Kwa sababu watu wengi wamepita hapa, lakini walikosa neno la busara la kunishawishi kama maneno yako. Unajua mdomo wako, macho yako yanaendana na maneno ambayo unayatoa. Samahani. Najua nilikukwaza, lakini mimi ni binadamu. Kuja kwangu ilikuwa ni nia njema tu, lakini mimi ni shetani ambaye alinipitia. Kwa hiyo nimekusubiri hapo kwa muda mrefu ili upite niweze kukuomba samahani.
Mwanangu kolesi kinoma ise.
Da, ndo hivyo ndugu yangu, mimi nishamwambia ise.
Uba wewe noma sana. Wewe ni hatari sana. Ushamwambia bi mkubwa mtoto hajakukubalia tayari ushatangaza ndoa. La, upolesi kwenye maisha mwanangu.
Mimi sielewi, unajua kuna wakati kuna vitu navifanya hata sielewi. Yule mtoto kanichanganya ndugu yangu. Yaani kanichanganya vibaya mno mpaka sielewi.
Mwanangu sijai wewe unatisha kinoma yani.
Kwa yule nipo tayari kwa lolote ndugu yangu. Ila kuna vitu sister alikuwa ananiambia kila nikijaribu kutafakari. Nasema ehe, sije katokea ndo kakataa sasa yule mtoto nikaja akaumbuka.
Hapo ndio nakushangaa mwanangu.
Lakini anyway, hata kama ndani ya miaka mitatu mimi nitasubiri tu, ili mradi tu akae kwenye himaya yangu. Siwezi kubali kufeli pale kile si rahisi.
Tungeanza kumwambia afu ndo tangaze ndoa kwa bi mkubwa kule, binani kwa dada yako yule.
Mtoto huyo.
Tali wanangu mwenyewe.
Ndio yeye. Ngoja kwanza ashushe pumzi. Hello. Vipi mtumishi?
Mungu ni mwema kwa kweli, Mungu ni mwema. Nyumbani? Ndakuwepo. Sasa hivi au? Ah, ukitoka kanisani. Aise, mtumishi nitashukuru sana, nitashukuru mno. Huwezi amini tokea siku ile ndani sijalala. Yaani mapepo ni yananichanganya vibaya mno, mipaka ya ajabu ajabu, sijui ni na nini. Yaani ya Mungu wangu mtumishi. Ama kweli Mungu anakuonyesha njia pale ambapo kuna shida. Nitashukuru sana mtumishi, nitashukuru sana sana, uje uniokoe kwa kweli. Ah, saa nane nane. Basi sawa, karibu sana. Karibu sana sana mtumishi, karibu sana. Mungu akuongoze. Mungu akuongoze. Amina. Aya.
Hatari noma mwanangu. Kwa mwanangu, kumbe uko na uhakika mwanangu, sio bure.
Oe, oe. Sina muda wa kupoteza. Ngoja nikatandike kule ndani. Kupo ovyo kichizi, sije nikaja baadaye mtoto akaja nika.
Kwa hiyo hapa ndoa tunayo.
Ah, wewe tulia wewe. Karibu. Oh, mtumishi, karibu sana. Karibu. Karibu. Jisikia huru.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kaa. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Jisikie huru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Vipi maendeleo yako hapa?
Hapa bwana, kama tulivyoongea kwenye simu, silali. Yaani humu ndani hakulaliki, misauti ya ajabu ajabu usiku, mipaka. Yaani hata bora ulivyokuja kwa kweli.
Sawa, hakuna shida, kinachotakiwa ni imani tu. Lakini naomba nikwambie kitu. Mambo yale ambayo yamejitokeza mara ya kwanza yasijirudie. Tushayaongea yameisha, kina kusisitiza na kuomba na kuomba yasije yakajirudia. Sipendezwi na yale mambo.
Labda nikwambie kitu. Unajua siku zile mpaka nakuja kuomba msamaha pale, nilimaanisha. Kwa hiyo haliwezi jirudia tena na kuahidi.
Sawa. Sasa kabla hatujasoma tuanze na maombi ili somo letu liende vizuri.
Sawa.